Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ndugu yangu, leo nakuletea adhkari hizi mbili. Zifanye hizi kila asubuhi kabla kuchomoza jua, alafu zifanye tena jioni baada kuchomoza, baada kuzama jua. Wallahi lazim, ndugu yangu, hii habari ambayo leo ninakupa hii, kama utaishika na ukaifanyia kazi jambo hili na ukadumu nazo hizi, utakwenda kuona maisha yako yanabadilika sana. Kama una madeni, basi madeni yako Mwenyezi Mungu atayalipa. Kwa mazingira na hali yote ambayo ulikuwa nayo, basi itakwenda kubadilika hali yako. Lakini cha msingi zingatia kwamba isome kwa mazingatio. Huwezi kufeli hata siku moja, shekhe. Ni nzuri sana kuzikamata na ni nzuri sana kuzishika. Kwa nakupa iwe kama zawadi kwako, nakupa, nenda kazitumie. Zifanye hizi kila muda wa asubuhi kabla kutoka jua na jioni magharibi, kipindi ambacho jua linazama. Kwa nini nimekueleza ufanye hizi kabla kutoka jua asubuhi? Ndugu zangu Waislamu, muda wa asubuhi ndio muda wa baraka. Mtume anasema muda huu wa asubuhi ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanagawa riziki pale katika muda ule wa asubuhi. Pale Allah ndio wanagawa riziki. Na ndio maana akapata hasara kwa mtu ambaye muda ule analala mpaka jua inachomoza. Ni muda mbaya sana mtu kulala. Jitahidi sana uwe macho ule muda wa asubuhi kabla kutoka jua. Na hizi adhkari zifanye asubuhi kabla kutoka jua na jioni baada ya kuzama jua. Wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Una jambo lako na mambo yako, hebu nenda kafanya hivyo sasa. Kwa tunaelekezana kwamba tunafundishana ili kila mmoja akafanye yeye mwenyewe na wala usisubiri kufanyie mtu, kwa sababu ukitaka kufanyia mtu basi utagharamika. Nenda kafanye wewe mwenyewe hizi adhkar, zishike, zikamate, na wala usije ukafanya dharau. Unajua bahati mbaya kuna watu wengine wanadharau sana. Mtu akiambiwa kitu basi mwingine anachukulia kwa dharau. Wewe usifanye dharau, chukulia kafanye serious kabisa, alafu utakwenda kuona maajabu yake. Kama utakuwa hujazielewa basi utanipigia nitakuelewesha, lakini ukiona unapiga simu mara moja sikupokea, usilazimishe kupiga, tuma hata message tu. Nambari yangu ni 0793 052 052. Na leo nitoe shukrani zangu kwa Muislamu mmoja, huyu anaishi nje ya nchi. Wallahi usiku wa jana kuamkia leo amenipigia simu na akanitumia shilingi 60,000. Akasema, Shekhe, nakutumia hii kama sadaka yangu, nafurahi sana kwa darasa zako. E bwana, nakushukuru sana shekhe wangu. Si vizuri kukutaja jina, lakini nakushukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kwa kuthamini mchango wangu kwako. Kumbe darasa ninazozitoa kuna baadhi ya watu wanashika na waifanya kazi. Allah akulipe katika hilo. Twende sasa nikakuelekeze hizi adhkari mbili ambazo nimesema dumu nazo sana hizi kila siku kabla kutoka jua na baada ya kuzama jua. Ya mwanzo kabisa utasema maneno haya, utasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Utasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbaru mara 33. Kisha utahitimisha kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, utasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wallahu akbar mara 33. Alafu utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni ya kwanza. Ifanye hii kabla kutoka jua katika muda wa asubuhi, na utafanya baada ya kuzama jua. Ya pili utasema hivi: Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabi al-qabri la ilaha illa anta. Narudia tena, ya pili utasema Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabi al-qabri la ilaha illa anta. Wallahi, mwenye kudumu na maneno haya, akayasema maneno haya mtu huyu kabla kutoka jua la asubuhi na baada kuzama jua la jioni, wallahi lazim Mwenyezi Mungu atakwenda kubadilisha sana hali zako za kimaisha. Mwenyezi Mungu atakutoa hali moja kukupeleka katika hali nyingine, na hakuna mtu ambaye aliyefeli kwa mtu aliyedumu na kusoma adhkari hizi asubuhi na akasoma adhkari hizi jioni. Leo nimekupa inshallah kama zawadi, ichukue hii mada au ichukue haya mambo, nenda kayafanyie kazi biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya adhkari hizi. Tunapeana faida kama hizi ili kila mmoja achukue akafanye yeye mwenyewe, kwa sababu ukitaka kufanyia mtu, ndugu yangu Muislamu, utagharamika. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya wewe mwenyewe ukaona muujiza na maajabu ya adhkari hizi. Ndugu yangu, dhikri hizi ni nzuri sana, nenda kazifanyie kazi ndugu yangu, wallahi lazima usifanye maskhara. Na niwaombe wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili faida hizi inshallah waendelee kuzipata kila pale tutapokuwa tunazitoa. Ama yule ambaye tayari amesubscribe, basi ashare video zetu na kwa watu wengine ili faida hizi inshallah ziweze kuzipata na watu wengine biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri wote wale ambao wanafuatilia darasa zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema wale wote ambao wanaangalia na kufuatilia darasa zetu hizi. Leo tuishi hapa, tuseme wa maalaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.